Badilisha mtazamo, fikra, ili tuweze kwenda vizuri. Nataka nitoe rai ya kuintroduce concept ya kwamba kazi ni ibada. Lakini si kazi tu ni ibada, hata elimu ni ibada. Hapa tuko kwenye kupata elimu. Kwa hiyo tufahamu kwa kukaa hapa kupata elimu tunayoipata, tuko kwenye ibada. Mwenyezi Mungu anatulipa kitu ambacho tunakiita ni thawabu, ambayo ndo currency itakayo kwenda kutumika kule the hereafter. Sasa hata ile concept ya ibada ni nini inabadilika hapo. Kwa hiyo si tu rituals, lakini chochote unachokifanya ambacho kinamfurahisha Mwenyezi Mungu uko kwenye ibada. Jambo kubwa, weka nia, kwa sababu ibada pia ni nia. Kama wewe unafanya kazi kwa lengo la kujifaidisha wewe, unapoteza ibada yako. Lakini unafanya kazi kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii, kwa sababu kwenye kutoa huduma Mwenyezi Mungu anafurahi unapowahudumia watu vizuri, upo kwenye ibada. Sasa fikiria ni masaa mangapi ya kazi tunayapoteza kama hatujaweka nia hii na tukafanya hii ibada kisawasawa. Kwa hiyo niwaombe sana, kuna mambo mengi ambayo kwa kweli yataweza kutusaidia kama tukiweka hii shift na kuredefine ibada kwamba inajumuisha na kazi. Kazi yote halali ni ibada. Kwa hiyo sasa tuwe na hiyo slogan kwamba kazi ni ibada. Lakini si kazi tu, tukirudi kwamba kwa sababu lengo ni kumwabudu Mungu, na nimesema ni rituals na matendo yote yanayofurahisha. Hapa wote ni wakubwa, nyinyi wote probably mmeshaoa na wengine kuolewa, labda kama wapo ni wachache, na wale ambao bado hawajapata wenza, naombea Mwenyezi Mungu awajalie mpate wenza ambao mtaendana vizuri. Kingine ambacho hamkichukulii kama ni ibada, hata mahusiano yenu ndani ya ndoa, mke na mume, kitendo kile kinachoitwa cha ndoa, mjue kwamba mko kwenye ibada. Na ukishakifikiria kama ni ibada, utaanza kukifanya tofauti, si ndio? Ibada za usiku mostly hizi. Kwa hiyo, na ukitaka kujua kama hii ni ibada, ukifanya nje ya utaratibu wa ndoa, dhambi, si ndio? Ile ni amri ya ngapi? Ya sita. Amri ya sita. Huku Waislamu wanaambia usiikaribie kabisa zinaa. Sasa kama unakatazwa nje ya hiyo institution ya marriage, ndani yake ukikifanya huko kwenye ibada.